الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Rajab mwaka 1439, katika darsa ya tafsir As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi, tuendelea na kuisoma tafsiri ya sura Al-Kahf ikiwa tumefikia aya 32, na tutajaribu biidhnillah ta'ala soma aya 32 na 3 na 4. يقول الله سبحانه وتعالى: الحمد لله يعني واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. Nawapigie mfano wa watu wawili. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب, mmoja wao tulimpa vitalu viwili, yani bustani mbili vya mizabibu. Wahafafnahuma binakhl, na tukavizungushia mitende. Waja'alna bainahuma zar'an, na katikati yake tukatia mimea ya nafaka. Kilta aljannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wafajjarna khilalahuma nahara, na hivyo vitalu viwili vikitoa mazao yake, wala hapana kitu katika hayo kilichotindikia. Wafajjarna khilalahuma nahara, na ndani yake tukapasua mito. Wakana lahu thamarun, naye alikuwa na mazao mengi. Thamar. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, basi akamwambia mwenzake naye akibishana naye, mimi nimekushinda wewe kwa mali na nguvu za watu. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. يقول الإمام السعدي رحمه الله: يقول تعالى لنبيه صلى الله عليه وسلم، الله سبحانه وتعالى katika hizi aya amwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, idrib linnasi mathala hadhaini arrajulain, wapigie watu mfano wa hawa watu wawili, mabwana wawili, ashakir li ni'matillah wal kafiri laha, mmoja mwenye kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizompa, na wa pili ni mkanushaji wa neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizompa. Wama sadara min kulli minhuma min alaqwali wal af'al, na yale yaliyotokamana na wote wawili katika matamshi na vitendo. Kila mmoja alikuwa na maneno yake na kila mmoja alikuwa na vitendo vyake vitakavyobainishwa hapa katika hizi aya. Wama hasala bisababi dhalika min al-iqab al-ajil wal-ajil والثواب, na yale yaliyopatikana kwa sababu ya hayo, kwa sababu ya maneno yao hao wawili na vitendo vyao hao wawili katika adhabu ya hapa duniani na pia ya kesho akhira, na pia katika thawabu, malipo kwa yule aliyezungumza mazuri na aliyefanya mazuri katika hao wawili. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kufanya hivyo? Qala Liya'tabiru bihalihima, ili watu wapate kuzingatia kwa hali za hawa watu wawili. Naposikia mfano huu wapate mazingatio, na ndiyo malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kutusimulia mifano kama hii ili tupate kuzingatia, tujifananishe na wale wema na kujiepusha na uovu uliofanywa na wale waovu. Leo kila mmoja wetu asoma katika Qur'an kisa cha Nuh ama qaumu Ad, qaumu Thamud. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala azungumzie watu ambao tayari ashawaangamiza? Pale hawakukusudiwa Ad, wala hawakukusudiwa Thamud, wala hawakukusudiwa qaumu Nuh. Tuliokusudiwa ni sisi tunaoisoma hii Qur'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala anapotueleza sisi kwa mfano yaliyojiri baina ya Musa na Firaun, ni kama kutuambia na nyinyi mkifanya kama anavyofanya huyu, basi mwisho wenu utakuwa kama mwisho wa hawa. Kwa hivyo mifano hii inayopigwa katika Qur'an, Muislamu asiwe asoma kwa sababu hawa watu washaangamizwa. La, ni sisi ndio tunaokusudiwa katika haya mifano inayopigwa. Kwa hiyo hapa kwa kupigwa mfano, tusikilize vizuri mfano wa hawa watu wawili ili tupate kuzingatia hali zao na mwisho wao ulipokushia. Wayattaidhu bima hasala alayhima, watu wapate mawaidha kwa yale yaliyowapata hawa wawili. وليس معرفة أعيان الرجلين وفي أي زمان أو مكان هما فيه فائدة أو نتيجة. Wapo baadhi yetu ambao kisa kama hiki kikielezwa au kikisimuliwa katika Qur'an, utasikia hawa walikuwa kaumu gani, walikuwa wapi, ile bustani lake lilikuwa nchi gani. Al-Imam Sa'di yasema walaysa ma'rifatu a'yan ar-rajulain وفي أي زمان أو مكان هما فيه فائدة أو نتيجة. Hakuna faida katika kuwajua kwa majina yao, kwa mfano hawa watu nani, au walikuwa katika zama gani, au walikuwa katika sehemu gani. Hamna faida wala natija katika hilo. Kuna baadhi ya mambo ambayo si muhimu kwetu sisi kuyajua. La muhimu lipi? Qala fannatijatu tahsulu min qissatihima faqat, natija yapatikana katika kisa cha hawa watu wawili peke yake. Wataarudhu lima siwa dhalika min at-takalluf, na mtu kutafuta tafuta kuchokoa chokoa zaidi ya hayo itakuwa ni katika kujikalifisha yale ambayo hatukuamrishwa kuyafuata. Ni ukaona watu wauliza kwa mfano, yule mbwa wa ashabul kahf alikuwa mbegu gani, alikuwa rangi gani, alafu manywele yao yalikuwa marefu, sio ndevu zao zilishuka sio mpaka wapi. Hayo si muhimu. Muhimu zaidi ni wewe upate mazingatio katika kile kisa alichokieleza Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa ni lazima tujifundishe mambo kama haya muhimu sana, ya kuwa mtu afuate kile kinachomuhusu katika jambo fulani, apate mazingatio, sio kuchukua mambo ambayo hakuna faida ndani yake. فأحد هذين الرجلين الكافر لنعمة الله الجليلة جعل الله له جنتين أي بستانين حسنين من أعناب. Mmojawapo katika hawa watu wawili, yule aliyekanusha neema za Allah subhanahu wa ta'ala tukufu, Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia bustani mbili nzuri kabisa za mizabibu, ni vitalu vile vya mizabibu. Pamoja na kuwa akufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamfungulia na kumpa. Na hapa pia tupata faida kuwa Allah akimneemesha mja wake katika dunia si dalili ya kuwa ampenda wala si dalili kuwa amchukia. Kinachozingatiwa ni vitendo vya yule mja na uhusiano wake baina yeye na Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wangapi katika kufaru ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewafungulia katika dunia? Walaula an yakuna an-nasu ummatan wahida لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا. Haya yote Allah yazungumza. Lau kama sikuwa watu wote watakimbilia katika ukafiri, angejaliwa mtu anayekufuru mpaka sakafu yake ya nyumba ya fedha Na makochi ya dhahabu, ili kukuonyesha kwa hii dunia si chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akaneemeshwa kwa kila neema ya dunia, lakini mwisho Allah asema wa in kullu dhalika lamma mata'u alhayati ad-dunya wal akhiratu 'inda rabbika lilmuttaqin. Yote haya ni starehe za uhai wa dunia, ni starehe za uhai wa dunia. Ni wangapi katika kufara ambao Allah amewaneemesha? Bali pengine leo lau kama utataja orodha ya wale watu ambao Allah amewapa mali nyingi kabisa, utakuta kuwa kuna makafiri pale juu kabisa. Sababu sio mizani. Allah subhanahu wa ta'ala sema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya, ni Allah ndiye aligawanya. Na ukampata mu'min Allah akamfungulia katika dunia ajabu, si alama kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amchukia yule mtu kwa kuwa amemfungulia katika dunia, la. Kwa hivyo kupata katika dunia si alama ya kuwa Allah akupenda wala akuchukia, na kukosa katika dunia si alama pia ya kuwa Allah akupenda au akuchukia. Aweza kuwa mtu kafiri muovu na Allah akamnyima katika dunia, asimpatie chochote, ikawa fakiri hapa duniani na kesho ana hasara, wal iyad billah. Naweza kuwa mu'min mcha Mungu, Allah asimpe chochote katika dunia, ni khairi kwake. Lau kama angempa ingelikuwa ni sababu ya yeye kuangamia. Kwa hivyo sio mizani, dunia sio mizani ya kuonyesha mahaba ya Allah juu yako au la. Na mfano mzuri ni huyu bwana aliyekufuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akampa neema zake. Kwa hivyo akapewa mabustani mawili tena ya mizabibu, wahafafnahuma binakhli, tena vikawa ni vyenye kuzungukwa na mitende. Ay fi hataini aljannatayn min kulli athamarat wa khususan ashraf alashjari al'inab wan-nakhl. Katika bustani hizi mbili kulikuwa na kila aina ya matunda, na hasa hasa zaidi matunda matukufu zaidi, mabora zaidi, tende na zabibu. Fal'inabu fi wasatiha, katikati yake kulikuwa na mizabibu. Wanakhlu qad haffa bidhalika, na mitende imezunguka. Sasa nafikiri waiona ile mandhar namna itakavyokuwa nzuri. Fadara bihi, tende imezunguka ile bustani. Fahasala fihi min husni almanzari wa bahaihi wa buruzi ash-shajari wan-nakhli lishamsi wariyah, ikawa pamepatikana katika mabustani kama yale mandhar nzuri sana ya kufurahisha mwenye kutizama. Tena juu yake ile mitende imekaa katika sehemu ambayo yapigwa vizuri na jua kiasi ambacho yahitajia, na kadhalika upepo yapigwa vizuri na upepo, na ni jambo ambalo miti kama yale yahitajia. Allati takmulu biha thimar, kwa kupatikana hivi vitu, kupigwa na jua vizuri na upepo vizuri, ndio matunda hukamilika. Watambuju watambuju watatajawharu, na huiva vizuri sana, kaona yamependeza. Wa maa dhalika ja'ala baina tilka al-ashjari zar'a, na pamoja na uzuri huo akajaliwa baina ya miti haya kuna na nafaka ndani. Falam yabqa alayhima illa an yuqal, na hapa hakukubakia isipokuwa mtu labda aseme kaifa thimaru hataini aljannatayn, ikiwa uzuri wake ni huu, matunda yake yako vipi? Wa hal lahuma ma'un yakfihima, na je kuna maji ya kutosheleza shamba zuri kama hili? Allah subhanahu wa ta'ala kabla hujauliza hilo swali akakujibu. Fa akhbara ta'ala anna kullam min aljannatayn atat ukulaha ay thamaraha wa zar'aha dhi'fayn ay mutadha'ifan. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza kuwa mabustani yote mawili yalikuwa yakitoa mazao yao, matunda, nafaka, maradufu, mara mbili kuliko bustani lingine lolote. Wa annaha lam tadhlim minhu shay'a ay lam tanqus min ukuliha adna shay, hakukupungua katika mazao yao chochote mabustani yote mawili. Wa ma'a dhalika, na pamoja na hayo, fal anharu fi jawanibihima sariha kathira ghazira, kulikuwa na mito inayopita ambayo maji yake yatosheleza lile shamba, tena mito ambayo ilikuwa imejaa maji. Wakana lahu ay lidhalika ar-rajul thamarun, na yule bwana Ambaye amemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa na mazao mengi. Kwa nini usema thamar ni mazao mengi? Al-Imam Sa'di yasema wa kana lahu ay lidhalika ar-rajul thamarun ay 'azimun kama yufiduhu at-tankir, kwa sababu imekuja nakira thamar, haikutaja ni matunda gani, bimaana yale matunda yalikuwa kila aina tena mengi sana. Ay qad istakmalat jannatahu thimaruhuma, yale matunda yake yamekamilika katika bustani zile mbili. Warjahannat ashjaruhuma, na miti yake pia ilikuwa imekamilika. Walam ta'rid lahuma afatun au naqsun, hakukuwa na upungufu wa aina yoyote wala maradhi ya aina yoyote katika mimea kama yale. Leo ukitizama kwa mfano, hamjachunguza, kulikuja mwaka jana hivi katika mipapayo, si maradhi gani, vidudu vyeupe vyeupe hivi, nafikiri takriban mipapayo yote ilikufulia mbali mingi. Ona huo huo mapapayo yashatoka vizuri, hayo yanyauka nkufa kabla ya kufika siku yake. Sababu mimea hupatikana na maradhi, sikia maradhi haya maradhi yale, ndio maana hutumia madawa wakati mwingine kuua wale wadudu. Sasa huyu alikuwa hana shida hizo, hakuna shida hapa ya kutia sio makemikali, sio la la la. Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia mimea yake ikawa ina afya, hakuna maafa ya aina yoyote yaliyoingia katika shamba lake, au naqsu au upungufu wa aina yoyote. Fahadha ghayatu muntaha zinati dunya fil harth. Kiufupi, ilikuwa mabustani yake yamefika upeo wa pambo la dunia katika shamba la mtu yoyote yule. Walihadha ightarra hadha ar-rajul bihima. Na mara nyingi mwanadamu huwa namna hii, sema kwa sababu hiyo akaghurika huyu bwana na vijibustani vyake viwili hivi vya mimea, akawa ameghurika. Na siku zote mwanadamu huwa namna hii. Allah subhanahu wa ta'ala humneemesha akaghurika kwa neema ambazo Allah amempa, akamkufuru Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha insanu ma gharraka bi rabbikal karim, kitu gani cha kughuri wewe kwa Mola wako mkarimu aliyekufanyia kila aina ya khairi na neema alizokupa. Alladhi khalaqak fasawaka fa'adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Pamoja na neema zote hizo alizokupa tena waghurika na neema kama zile ukamkufuru Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Billah. Qala watabajjaha waftakhara wanasiya akhiratahu, yule bwana akaanza kujisifu, tabajjah na kujifakhirisha, akasahau akhira yake. Na hivi ndivyo inavyokuwa kwa mtu yoyote anayeghurika na dunia. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza huu uhai wa dunia kuwa ndani yake kuna yale mapambo ya kidunia ambayo huwaghuri watu mpaka huwa ni tafakhurun bainakum, la'ibun wa lahun wa tafakhurun bainakum, ni upuzi na mchezo, na ndani yake watu kujifakhirisha baadhi ya wao kwa wengine. Ukinunua gari mimi nitakuonyesha, nitanunua nzuri zaidi. Ikiwa ni nyumba mimi nitakuonyesha na nzuri zaidi. Mpaka utawasikia baadhi yao wakizungumza swa ile yashinda yangu, ile haishindi yangu. Mambo ya kidunia tu akawa ajifakhirisha nayo, na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Kwa huyu bwana akaisahau akhira, akawa ajifakhirisha kwa yule mwenzake alikuwa naye. Wakana lahu thamarun faqala li sahibihi ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara. Na tutakuja kueleza biidhnillah ta'ala yale malumbano yaliyojiri baina ya huyu bwana na yule mwenzake biidhnillah ta'ala katika kikao kitakachokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.